Vile ambavyo tulivyokuwa tunafanya hata huko mwanzo ndo tulivyofanya leo. Tumekaa na mwalimu hichi kipindi cha mapumziko kidogo hatujapata likizo. Amekaa ameangalia wapi anakosea, wapi anatakiwa kufanya, amefanya hivyo, ndo tumecheza hivyo.
Mliwasoma vipi Simba kabla hamjakutana nao? Wamecheza michezo mingi ya kirafiki, wamecheza pia raundi mbili za ligi kuu, mmekwenda kuwapa kama surprise. Mashabiki wengi wa Simba hawakutegemea.
Hata na sisi tumecheza mechi nyingi kipindi ambacho nakwambia cha mapumziko. Tumewaheshimu wapinzani kwa sababu ni timu kubwa, ni timu bora. Kwa hiyo tumeingia kwenye ubora na sisi ili tuone tunafikia wapi.
Individually umekuwa na kiwango bora katika mchezo wa leo, ukitaja wachezaji watatu huwezi kuacha jina lako. Imekuwaje, umekujaje kipindi hiki?
Alhamdulillah kwanza kwa sababu ndo ligi inaanza, nadhani tumecheza mechi tatu. Kwa hiyo kwa mchezaji kwanza nijipongeze, afu hapa nilipokuwepo nishikilie hapa hapa ambapo nipo ili nisogee mbele.
Simba timu ya aina gani uwanjani siku ya leo? Umeuzungumziaje mchezo wao?
Mchezo mzuri, Simba kila siku iko vile vile. Kwa sababu wachezaji wale wale walicheza ndo wachezaji ambao wanacheza Simba. Kwa hiyo tumekuja kwa kuwaheshimu na tumefanikiwa kile ambacho mwalimu alikitaka. Yes.
Mikiki mikiki ya ligi mapema sana kumekuwa kama kuna ushindani mkubwa. Unaitazamaje ligi kiujumla msimu huu?
Ligi ngumu, kila siku nasema ligi ngumu kwa sababu tayari timu zote zinapata hela, timu zote zinapata mishahara kwa wakati. Kwa hiyo timu itakuwa ngumu kwa sababu watu wanapata hela, watu wanapigana, wanapambana ili wafikie lengo ambalo timu inataka.
Awesu, umekutana na wachezaji wengi sana, umefanya physical battle nyingi sana. Ipi ilikuwa moment ipi huwezi kuisahau mpaka unaenda nyumbani unakumbuka, nilicheza moment fulani sitoisahau?
Hapa uwanjani au
Na hapo uwanjani kwenye mechi ya leo niliona battle na Kapama na Kanuti, lakini hata na nafasi za ulinzi za Simba.
kwa kweli mpaka mechi niangalie ndo naweza kusema, kwa sababu ya kule ndo naacha kule kule.